Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Prophetic Week. Ni wiki ya kinabii hii ambayo jana tulikuwa tunashughulikia kwa habari ya watoto wetu tukiwatamkia neno la kinabii. Kama haukufanya hivyo, jitahidi sana usikose kufanya hivyo. Fuatilia ibada ya jana na ushughulike kwa ajili ya watoto. Tamka neno kwa ajili ya watoto, halafu nishirikishe mimi, tutamke pamoja. Achilia sadaka yako kwa ajili ya watoto wako ili kapige kelele na neno la kinabii juu ya watoto wako likawe dhahiri. Na leo tunaenda kushughulika kwa habari ya afya zetu. Tunatamka neno la kinabii kwa ajili ya afya zetu. Tunaona kabisa ya kwamba afya zetu zinalisikia neno la Bwana. Hakuna kisichosikia neno la Bwana. Tunaona hata Ezekiel alipopelekwa katika roho, katika ile Ezekiel sura ya 37, tunaona maandiko yanaeleza, Mungu anauliza kwa Ezekiel, anamwambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Anapelekwa kwenye bonde ambalo ndani yake limejaa mifupa, nayo tazama ni mifupa mikavu sana, kwa maana ya kwamba hakuna tumaini la afya. Lakini Ezekiel anaulizwa na Mungu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Je, afya hii yaweza kuishi? Ezekiel akiangalia ile mifupa, kama vile ambavyo mtu mmoja anaweza akaenda hospitali akamwangalia huyu mgonjwa akasema, je, huyu mgonjwa anaweza akaishi? Ndivyo ambavyo Ezekiel aliulizwa, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Sasa Ezekiel akasema, e Bwana Mungu, wajua wewe. Baada ya kuona yeye hana neno la kuweza kuongea juu ya ile mifupa anavyoiangalia, kwa sababu maandiko yanasema mifupa ilikuwa mikavu sana, ikabidi aseme, Mungu wajua wewe kama kweli hii mifupa inaweza kuishi. Sasa Mungu akamrejesha kwake ye mwenyewe kumwonyesha kilichopo ndani ya kinywa chake kwamba kinaweza kikaamuru afya ikatokea, unabii ulio ndani ya kinywa chake. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 4, Ezekiel sura 37, maandiko yanasema akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii mikavu, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Anaambiwa sasa, sikia nikwambie, uponyaji usiseme wajua mimi sijui na wewe hujui. Nasema hivi, uponyaji upo ndani ya kinywa chako. Toa unabii Ezekiel, toa unabii, uiambie hii mifupa mikavu, mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Ezekiel akafanya kama vile ambavyo Bwana amesema. Maandiko yanasema hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mifupa kwa mifupa mwenzie. Angalia, palitokea mshindo mkuu kwa ile neno la kinabii. Sikia nikwambie, haijalishi unaumwa nini, toa unabii. Na leo nitakuwa nikitoa unabii kwa ajili ya mtu anayeumwa, nitakuwa nikitoa unabii, halafu utaona kitakachoenda kutokea. Pata kutokea mshindo mkuu ndani ya maisha yako, na ndani ya siku ya leo utapokea uzima. Toa unabii. Halafu maandiko yanasema tabiri, utabirie upepo, mwanadamu ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Anapewa maelekezo ya kutabiria upepo uje uwajae wale watu ambao pumzi yao ilikuwa imeondoka. Nataka mtu mmoja tabiri kwa ajili yake aliyepo ICU, ndugu yake ambaye anapumulia oksijeni kule ICU. Tabiria upepo, kwa sababu upepo hufanyi kazi ndani yake, na ndio maana amepewa msaada wa mashine. Tabiria upepo, uambie, ewe upepo, njoo ingia ndani ya maisha haya, amsha tena pumzi mpya ndani ya mtu huyu. Halafu ghafla utaona namna fulani ya uponyaji itadhihirika hapo hapo. Maandiko yanasema ule mstari wa 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israel. Tazama, wao husema mifupa yenu imekauka, matumaini yenu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, mtafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapowafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Angalia, maandiko yanaeleza hapa jinsi ambavyo Mungu anasema tabiri, alafu anasema enyi watu wangu, nitawaondolea makaburi, nitawatoa huko kwenye makaburi. Yamkini adui, daktari ameshakupa ripoti za kaburi kwamba huu ugonjwa hautapona. Sikia, hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Toa unabii. Nami leo nitatoa unabii juu ya ripoti ya madaktari ambao adui amesema ndani ya maisha yako ya kwamba hautaishi tena. Nitakwambia toa unabii, nami nitatoa unabii. Alafu utaona kile kitakachoenda kutokea. It's a prophetic week, ni wiki ya shuhuda. Tutaona jinsi ambavyo Mungu anatenda. Na leo nataka nitamke neno la kinabii juu ya afya yako asubuhi ya leo. Halafu utakuja kuniambia ulikuwa unaumwa, hali yako ikoje? Uliyekuwa kuna hali fulani ya kukosa amani, hali yako ikoje? Tatoa unabii na jambo jipya litatokea. It's a prophetic week, na nipo tayari kutoa unabii kwa ajili ya afya yako. Na mtu mmoja lazima ashughulike na afya yake. Usikae kimya juu ya familia yako, afya ya familia yako. Magonjwa, watu wengi kwenye familia wana magonjwa ya familia. Wanasema hii kansa ni kansa ya familia, hii HIV ni HIV ya familia, huu ugonjwa wa vichwa kuuma ni ugonjwa wa familia, huu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa familia, pressure ni ugonjwa wa familia. Asipatikane mtu mmoja atakayekubali tena kwamba ni ugonjwa wa familia. Wewe toa unabii, sema hakutakuwa na ugonjwa huo katika familia, na utaona jinsi ambavyo magonjwa yatasambaratika, na utachora mstari katika ulimwengu wa roho. Hakutakuwa tena na ugonjwa ulioachiliwa tena. Kumbuka hayo magonjwa ya familia yalikuja kwa neno la kinabii, neno la uharibifu, unabii wa uchawi. Kumbuka kuna unabii unaotolewa wa uharibifu. Ukisoma kitabu cha Hesabu utakutana na mtu mmoja anaitwa Balaam. Mtu mmoja anaitwa Balak alimwajiri Balaam aje ailaani Israeli, atamke neno la kinabii kwa ajili ya uharibifu wa Israel. Lakini Mungu akasema haiwezekani kumlaani aliyebarikiwa. Sasa tunaenda kutamka neno, kwa sababu kipindi hicho Balaki alivyomwambia Balaam ilaani Israel, alivyojaribu kuilaani, kila alipokuwa anasema anailaani, ila anaposema kulaaniwa anashangaa ameibariki. Kila anapotaka kusema laaniwa anasema barikiwa Israel. Akajishangaa kwa nini? Yule mwajiri wake anamuuliza, nimekukodi kwa ajili ya kuilani Israel, utamke neno la kinabii uharibifu uingie Israel, kwa nini unaibariki? Akasema hata sijielewi, kwa sababu kinywa changu Bwana amekishikilia, napotaka kuilani najikuta nimeibariki Israel. Na Bwana akasema hapo hapo, akasema sikiliza, ni ngumu sana kutaka kufanya hivyo, kwa sababu hakuna uchawi katika Israel, hakuna uganga katika Yakobo, kwa hata mtakapojaribu kulani haitatokea. Lakini angalia, kwa nini Mungu anazuia isitokee neno kwa Balaam juu ya Israel, wala lisitoke neno la laana juu yake? Kwa sababu ipo nguvu kwenye unabii. Na hapa tunaenda kufanya prophetic healing. Leo kutakuwa kuna uponyaji wa kinabii. Nakumbuka na shuhuda nyingi tu ambazo natamani na wewe usikae kimya kwenye nafasi kama hii. Nakumbuka kuna nyakati ambazo miaka ya nyuma 2000 hadi 2003 huko nyuma, kuanzia 2003 kurudi nyuma, nilikuwa na tatizo la kuumwa malaria. Kila baada ya mwezi lazima niumwe, tena si mara moja wala si mara mbili, unaweza kukuta muda mwingine hadi mara tatu. Nini maana ya kuumwa malaria kwa mwezi mara tatu? Every week, almost every week unaumwa malaria. Lakini siku hiyo ukiumwa mara moja, nilikuwa nashangilia kwamba safari hii nimeumwa malaria mara moja. Kwa hiyo ilikuwa haiwezi kapita bila kuumwa malaria, yani itatokea tu, nitaanza kujisikia hivyo, kipimwa malaria sijui ngapi. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa dozi za malaria, sindano za malaria, drip za malaria na mambo kama hayo. Lakini mara baada ya Bwana kusema na mimi juu ya kutoa unabii kwa ajili ya afya yangu, nilianza kutabiria afya yangu kwa malaria. Nikaambia malaria, kuanzia leo hutasimama ndani ya maisha yangu, kamwe hutashikilia maisha yangu. Toka miaka hiyo ya 2003 sijawahi umwa malaria mpaka hivi ninavyoongea, wala sijawahi umwa mpaka hivi ninavyoongea. Nikipima hakuna malaria, na kwanza sijawahi umwa kabisa. Na ilitokea miaka kama miwili iliyopita, nilifanya kazi kwa muda mrefu sana kupitiliza hadi masaa nayoyafanya, alafu nikaanza kujisikia vibaya hivi, Nikasema anyway, leo ngoja niende nikaangalie labda ni malaria. Lakini ndani yangu nataka kwenda, nikaambia hamna malaria bwana. Kwani kuna magonjwa kwako? Ulishatabiri ya kwamba hakuna magonjwa. Mtu mmoja niliyekuwa naye alikuwa ni mshauri ambaye alinishauri vibaya. Akaambia bwana twende, Nikasema bwana twende. Akapima, akasema hamna malaria. Pima sijui nini, hamna. Pima sijui nini, hamna. Akasema sasa ni nini? Na akaambia kanywe maji, umefanya kazi nyingi sana. Kanywe maji. Kunywa maji mengi. Nikanywa maji mengi nikawa sawa. Na nikatamka neno, nikasema hamna ugonjwa ndani yangu na haitakuja tokea. Nikatamka, nikanywa maji ya kutosha, nikayatabiria yale maji, nikaambia na uwe uzima. Nilivyokuwa nakunywa nikajikuta nimepokea uponyaji, niko sawa. Nikatabiria maisha yangu ya kwamba ile hali hata ile ya uchovu sitaisikia tena. Kwa kila kitu ni utabiri kwa utabiri. Sasa unapotabiria haya mambo ya afya, namna fulani ya magonjwa ambayo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu, yamkini hapo magonjwa yanayojirudia rudia, tabiri leo na kuhakikishia hata litakapokuja dalili kama ile, ukienda kupima hukuti ule ugonjwa. Kwa sababu gani? Ulishatabiria kwamba ule ugonjwa sio wako. Na nakumbuka juzi hapa kuna mtu mmoja akawa na kidonda mguuni. Hicho kidonda kimekuwa kinatoa tu maji muda wote, miaka nenda rudi. Akaja hapo Sinza kwenye ibada zetu za Jumatano. Nikasema sasa sikia, sisemi lolote, natabiria huu mguu ambaye ndani yake pana kidonda hapo chini. Ninatabiria kwa jina la Yesu, mnamo wiki hii inayoanza Jumatano ijayo utakapokuja mahali hapa, kidonda kitakuwa kimekauka. Na mara baada ya Jumatano kuja, kidonda kikawa kimekauka. Anashangaa, ni miaka nenda rudi, hichi kidonda hakijawahi kauka, leo kimekauka. Ni kwa neno la unabii. Na mimi leo nataka nitoe unabii juu ya afya yako. Wewe uliyekuwa unaumwa magonjwa fulani mara kwa mara, kama vile ambavyo nilitoa unabii juu ya malaria iliyokuwa ikinisumbua mara kwa mara, ndivyo ninavyoenda kutoa unabii juu ya maisha yako, na utaona vile Mungu atakavyoenda kusema na maisha yako. Nitatoa unabii. Kwa hiyo nimekuwa nikiomba na kwa kutoa unabii juu ya maisha ya watu, na ghafla maisha ya watu yanabadilika, afya zinaingia kwa neno la kinabii. Na unielewe zaidi ya kwamba ni wiki ya kinabii. Kutakuwa kuna unabii utakaotolewa dhidi ya maisha yako, na ghafla utaona kuna mambo yakitokea. Unabii ni nini? Mtu mwingine anaweza asielewe unabii ni nini. Neno linalotoka katika kinywa chako ukitamka ya kwamba na iwe hivi, ni neno la kinabii na litatokea tu. Na mimi naenda kutamka neno la kinabii leo. Ninakumbuka miaka ya nyuma huko, kuna shuhuda huu wangu wa mwisho, na shuhuda nyingi sana siwezi nikazimaliza, lakini miaka ya nyuma huko, kipindi tupo kwenye masuala ya sinema, tunaigiza filamu zetu, kulikuwa kuna msanii mmoja, sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa marehemu Steven Kanumba. Yeye alikuwa na chunusi sana kwenye uso wake, chunusi nyingi sana. Alienda hospitali zote kubwa, kila walichompa hakikufanikiwa, mpaka akaambiwa vitu vingine ambavyo siwezi kuvitaja hapa na watu wa ushauri kwamba paka hiki paka hiki, haikufanikiwa. Sasa mara nyingi tunapokuwa tunafanya kazi, tunapokuwa tukifanya kazi yetu, wakati wengine wanaongea, mimi muda mwingi nilikuwa niko kwenye chumba changu cha maombi. Kama ni sehemu tupo kambini, niko kwenye chumba changu cha maombi. Sasa hicho chumba mtu hata kupita tu ilikuwa ni shughuli, kwa sababu ukipita hata ukigusa kitasa tu unakutana na nguvu za Mungu sio za kawaida. Na ilikuwa ni kitu iliyojulikana kwa wenzangu wote, wanajua Pastor Myamba akiwemo humo, never knock, usiguse hata huo mlango wala usigonge kuingia, na usilogwe uingie humo, kwa sababu ukiingia humo wanasema wenyewe, wakawa wanasema ukiingia tu unaanguka, ukiingia tu unaanguka. Kumbe kuna vitu vinavyoendelea lakini ndani yao. Kwa hiyo ni ile nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hata kwenye korido walikuwa wanapita pale, wanaruka ule mlango pale penye korido mbio, Utazania wanakimbizwa, kumbe wavuke salama. Sasa yeye siku hiyo akasema mimi leo, anaongea na wenzake, anasema mimi leo najitosa, naingia katikati ya maombi, ninaingia na kugonga mlango, naingia. Akajaribu siku ya kwanza akashindwa, akasema kesho najaribu. Akajaribu siku ya pili akashindwa. Siku ya tatu akajitia moyo, akafungua mlango, nikiwa kwenye hicho chumba changu cha maombi. Alivyofungua mlango akasema leo nimeingia.
Akasema hivi, nataka ushughulike na uso wangu. Uso wangu umekuwa umenitesa sana. Kipindi hicho hadi magazeti anamwandika vibaya, anasikia kumtania, yanamtania kwa ajili ya uso wake na zile chunusi zake. Wachora katuni wanachora katuni kwa ajili ya uso wake. Akasema nimechoka, nimechoka, nimechoka. Ananiambia hivyo. Ameingia ghafla kwenye chumba changu cha maombi. Sasa nikamwambia, nikasema sikiliza, siombi kwa ajili yako, bali ninatoa neno la kinabii. Nikasema natabiria chunusi zako mpaka inapofika kesho ziwe tayari zimeshakauka. Ninatabiri na kutamka neno la kinabii na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Akashukuru, akapiga magoti pale, nikaweka mikono juu yake, nikathibitisha hilo. Nikasema kwa jina la Yesu, aibu yako imeondoka leo. Wanaokutania wataishia leo, watafute kingine, lakini si kwa hili, kwa sababu umepata nguvu ya kuingia nje ya utaratibu na umepata nguvu ya kumlilia Bwana. Nami natamka neno la kinabii. Sikiliza, neno la kinabii. Nilivyotamka vile, akatoka akiwa na nguvu za Mungu, machozi yanamiminika, nguvu za Mungu za kwenye kile chumba ambapo nilikuwa nikiomba zimemshikilia. Akatoka akalia sana kwa takriban hata masaa mawili, ile nguvu tu. Wenzake wanamuuliza, wewe unalilia nini? Akasema mimi sijui, sio kwamba ninalia, ni nguvu ya Bwana imenivamia. Kwa hiyo mara baada ya hapo, ni story nyingi, kuna story nyingi sana za uwepo wa Bwana, vile ambavyo wenzangu walikuwa wakikutana na uwepo wa Bwana mara tunapokuwa pamoja, mpaka kafikia kipindi wakawa wananikimbia, nikawa kama natembea peke yangu hivi. Lakini tukirudi kwenye point, baada ya siku moja, chunusi zile zikaanza kupasuka. Usiku wake zikaanza kupasuka. Ilikuwa inafikia kipindi chunusi moja inaota hapa na nyingine inaota pembeni na nyingine zinakuwa kama zimezungukwa, na ndani ya masaa 3 au masaa 4 zile chunusi zinakuwa ghafla zimekuwa zimeshaweka weupe, ndani kuna kama usaha. Akitoa ule usaha ndani ya dakika 20 chunusi nyingine imeota sehemu nyingine na usaha umeota hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu vurugu vurugu. Kwa hiyo mara baada ya muda ule kuomba, vile vichunusi vikaanza kupasuka vyenyewe. Vilivyoanza kupasuka pasuka vikapasuka. Akashangaa, akaja kutoa ushuhuda. Nilipokuwa nimetoka kwenye chumba changu cha maombi, akaja akatoa ushuhuda, akasema angalia, umeniombea leo, lakini akaniambia baada ya muda fulani chunusi zimeanza kupasuka, zimepasuka. Angalia, angalia, ninaanza kuona kuna kitu fulani humo ndani kinaendelea, nashindwa kukielezea, lakini kinachoendelea huku nje naona chunusi zinapasuka. Na mara baada ya hapo nikamwambia, nilikuambiaje? Akasema uliniambia mnamo majira kama haya kesho. Nikamwambia mnamo majira kama haya kesho, naomba tuonane uniambie ni nini kinaendelea. Ilipofika kesho yake, uso wake hata ukiuangalia hivi kila mmoja anashangaa, ni kama vile kuna jambo jipya limeingia. Chunusi zote hamna iliyozaliwa nyingine, ni zile tu zimenywea kabisa, sura yake imekaa flat. Nikamwambia sasa sikia, ndani ya siku 3-4 makovu yote atakuwa yameondoka. Na baada ya kusema hivyo akawa hivyo mpaka siku ya mwisho anakufa. Huo ushuhuda alikuwa mahali popote akizungumza kwa habari ya utumishi wa Pastor Myamba, lazima ashuhudie hiyo ya kwamba Bwana alikutana na mimi kwenye hii kitu iliyokuwa inanipa aibu. Sikia nikwambie, na leo ni siku yako ya kukutana na Bwana kupitia neno la kinabii. Nataka useme ndani ya maisha yako ni jambo gani ambalo limekuwa aibu kwenye afya yako, nami natamka neno la kinabii na utaenda kumuona Bwana akifanya jambo jipya. Mtu mmoja anaweza akashika sadaka yake juu ya jambo fulani. Kama kuna ukoo wako kwenye familia yako kuna ugonjwa wa familia, unaweza ukasimama ukaachilia sadaka yako iliyo njema kwa Bwana, ukasema kwetu kuna familia, kwenye familia yetu kuna ugonjwa huu. Kama haujui lakini unatamani uiponye familia yako, unaweza ukashika sadaka yako ukasema hii ni kwa ajili ya ugonjwa unaoendelea kwenye familia, ama siujui ama naujua. Unaweza ukachukua sadaka yako ukaiachilia kwa ajili ya ndugu yako anayeumwa aliyopo hospitali. Tatamka neno la kinabii. Au ndani yako mwenyewe kuna hali fulani wewe inakukuta. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia ya kwamba mimi ikifika jioni kuna hali fulani najisikia kukosa pumzi, nikiingia kwenye chumba naona kama sina hewa hivi. Nikatoa neno la kinabii juu yake na ghafla hiyo hali ikamuondoka muda huo huo. Ilipo neno la kinabii siku ya leo Kwa ajili ya muda wetu nitaka kuishia hapa, lakini natamka neno la kinabii na nataka leo tufanye operation ya neno la kinabii juu ya afya unayoipitia. Utashika sadaka yako njema kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya hiyo sadaka Bwana atanipa neema ya kutamka juu ya sadaka yako na kuitamkia neno la kinabii kupitia sadaka yako, na jambo jipya litatokea ndani ya maisha yako. Nataka niombe. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya mafuta uliyoachilia siku ya leo. Nami natamka neno la kinabii juu ya afya ya watoto wako hawa, e Bwana. Ninaomba hata kwa ajili ya wakati ambapo Mungu aliye hai nitakuwa nikiendelea kutamka neno la kinabii kwa ajili ya siku ya leo juu ya afya ya watoto wako hawa. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema, e Mungu, zikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka neema unapoenda kazini, unapoenda kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, natamka neema siku ya leo iwe ni siku ya baraka na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nataka nikukumbushe tu, yamkini mtoto wako ama watoto wako wamekuwa na hali ya kuumwa mara kwa mara, na we mwenyewe umekuwa na hali ya kuumwa mara kwa mara, mume wako anaumwa mara kwa mara. Ni siku yako leo, utaenda kutamka neno la kinabii na hiyo hali haitakukuta tena. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukawasiliana na mimi ama ukaachilia sadaka yako kupitia namba zifuatazo. Unaweza ukaachilia sadaka kupitia ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.